Sana, naitwa Mohamed Gawaza na leo hii katika episode inayofuata, episode ya 4, tunatengeneza sabuni za tiba. Sabuni za tiba tushazungumzia katika sabuni ya kipande, sabuni ya magadi, lakini leo tunataka tuzidifferentiate zenyewe tu kwamba tunatengenezaje. Tuna masomo mengi hapa, of course haya yote ni masomo ambayo tunatakiwa tuyafanye haya. Nimeandika hapa si chini ya 23 kwa haraka haraka. So tuingie darasani. Katika sabuni za tiba kuna vifaa ambavyo vinahusika. Moja kabisa caustic soda ipo, mbili mafuta. Unataka kufahamu mafuta gani? Angalia katika episode ya sabuni ya kipande na episode ya sabuni ya magadi utafahamu mafuta gani ambayo yanatakiwa. Na katika kitu cha tatu nakuwa na sodium silicate, nijaribu kuelezea katika episode iliyopita vile vile. Na kitu cha nne tutakuwa na glycerin, nayo nimeielezea kwa kina glycerin. Mwisho kabisa tutakuwa na tiba yako. Sasa kwa kuwa ni sabuni ya tiba, let me explain here. Sabuni ya tiba ni sabuni ambayo inafanya tiba, inatibu, cure, medicated soap. Sio medicated liquid soap, ni medicated bar soap. Kwa hiyo ndio sabuni ambayo tunaizungumzia hapa kwamba inatibu. Kwa hiyo kwa kuwa sabuni inatakiwa itibu, basi lazima tuingize ingredient ya tiba ndani yake ili atakayetumia aweze kunufaika na sabuni hiyo. Kama alitaka imtibu vipele, basi vitibike. Kama anataka vimtibu labda harara, chunusi, basi zitibike. So hicho ndio kitu ambacho tunazungumzia hapa, ndio maana tukaita medicated bar soap. Kwa hiyo vifaa vyote ndivyo viandika vinatumika. Issue ya tiba ni issue ya pana kidogo, kutokana na wewe unaangalia, mimi nataka sabuni yangu itibu kitu fulani. Let's say mimi nataka sabuni nitengeneze ya mwarobaini, nita analyze matumizi au kazi za mwarobaini, unafanya kazi gani mwarobaini. Kwa hiyo nitaandika tiba ya kwanza sikana nikawa na mwarobaini. Kwa hiyo nitajua matatizo ambayo yanatibu kutokana na mwarobaini, ndio maana nitatengeneza sabuni ya mwarobaini. Kitu kingine, labda nataka nitengeneze sabuni ya habati sauda au black seed. Kwa hiyo nitaandika black seed inafanya kazi hizi, kazi hizi, kazi hizi. Kwa hiyo sabuni yangu nitakayotengeneza nitajua kwamba aha, itaenda kutibu hiki, itatibu hiki, itatibu na hiki. Mwingine anasema mimi nitatengeneza sabuni ya ubuyu, sabuni ya ukwaju, sabuni sijui ya aloe vera, sabuni ya parachichi. Kwa hizo yote ni sabuni ambazo zinatokana na tiba hiyo, zinaweza zikaja kusaidia ngozi ya huyo mtu iliyoharibika itibiwe kutokana na hayo matumizi. Tuishie hapa leo, tusio na mbwembwe nyingi sana. Sasa kuna gharama ya kutengeneza hivi vitu. Kuna hii hapa shilingi 4,000, mafuta shilingi 10,000, silicate shilingi 3,000, glycerin shilingi 2,500, na tiba yako unaweza kuipata kwa shilingi 3,000. Je, atakayetaka kuanza aanze na kiasi cha bei gani? Ndio lengo la kuandika hapa hizi bei. Cha kwanza kuna 4,000 ambayo itakuwa ni caustic soda, mafuta ambayo itakuwa ni shilingi 10,000, na silicate ambayo itakuwa ni shilingi 3,000 plus 2,500 plus shilingi 3,000 tena nyingine. Ya, imekuja kama shilingi 22,500. So you can start with hii. Unaweza kuanza nayo hii hapa, ni ndogo sana of course kwa mtu ambaye ana nia, penye nia pana njia. Kwa inawezekana akatafuta hii hela na akatengeneza za mwanzo kabisa akaona. Nipigie kwa namba zangu za simu 0684863138 kwa maswali zaidi, kwa changamoto, kama mkutana na tatizo unaweza kanipigia hiyo hapo na kujifunza zaidi vile vile tupo. Unawezekana kanunua vile vile kitabu chetu cha Mjasiriamali Mbunifu ambacho kinazungumzia mambo yote, au cha mwongozo kwa wajasiriamali, yote utavipata ndani ya vitabu vyangu. Kitabu ni soft copy, popote ulipo unatumiwa. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you.